Joseph Guede.
Mashine.
Mashine. Sio mchezaji ambaye unajua tutegemea labda atakuwa ni mchezaji wa hapa hapa Afrika Mashariki ambaye anajulikana na labda kutoka hata upande wa pili.
Naam.
Nataka kupata opinion yako kuhusu huu usajili ambao mmeufanya nyinyi watu wa Young Africans.
Ya, kwanza tumesajili kulingana na changamoto ambayo tuli experience kabla tujaingia kwenye dirisha dogo. Nyie wenyewe mtakubaliana na mimi kwamba sawa, timu yetu imefanya vizuri kufikia hapa, lakini bado kuna kitu fulani, kuna rhythm fulani wanayanga walikuwa wanaitafuta hivi, umeelewa? Kwa hiyo tukasema ngoja tuingie tena sokoni kuhakikisha kwamba tunamtafuta striker ambaye sasa atamaliza kiu ya wanayanga, kwa sababu tuna viungo wengi, maana tunatengeneza nafasi nyingi. Sasa tukitengeneza zile nafasi tukapata mtu anaweza kuzibadilisha kuwa magoli, basi mtashangaa tu mtu anakula tena 5 4 5 4. Yaani mtu akienda uwanjani anajua kabisa leo nakwenda kuzuia Yanga ni isinifunge goli nyingi. Sasa miongoni mwa wachezaji hao ndio tumeleta hiyo mashine Joseph Guede. Unajua kuna wakati fulani mimi niliwahi kusema Yikpe ni mdogo wake Drogba. Nakumbukaga niliwahi kusema hivyo, lakini ni declare hapo kwamba Yikpe sio mdogo wake Drogba, ila Joseph Guede ndiye mdogo wake Drogba. Sasa zile nguvu, sawa bwana. Alafu unajua kitu ambacho nilitamani sana Watanzania wamjue kuhusu Guede, kwa ligi alizocheza, sawa eh? Na kwa wachezaji waliocheza nao wote wana positive comments kuhusiana na huyu jamaa. Lakini unaweza kushangaa kuna Mtanzania hata hamjui, lakini akwambia huyo yuko hivi na hivi na hivi. Unamjua? Una namba zake? Chukua simu, andika tu Joseph Guede, alafu angalia wastani wa magoli aliyoufunga, ukiacha kabla ambavyo alipataga injury kidogo akakaa pembeni. Sasa hivi yuko fit na ni mtu kweli kweli. Ukimpima weight yake kwa hapa ndani hakuna ambaye anaweza akaifikia, ni heavyweight. Lakini mwangalie uwezo wake wa kukaa na mpira akiwa ndani ya box, utulivu wake wa kufunga magoli kwenye impossible angles, uwezo wake wa kupiga mawe. Joseph Guede huyu naye kwambia basi Anapiga.
Anapiga sana mawe.
Na wakati anacheza huyu nani Bangala. Wakati Bangala anacheza naye, Bangala alisema sisi bwana, wakati tuna train wote tunaruhusiwa kupiga ndani ya box, lakini Joseph Guede haruhusiwi kupiga ndani ya box, anatakiwa apige nje ya box. Tukamuuliza kwa sababu gani unasema hivi? Akasema ni kwa sababu mpira wake anaoupiga ndani ya box kama straight utamlenga golikipa, na akaamua kweli kutaka kuudaka, basi anaweza kasababisha matatizo kwa hao magolikipa. Kwa hiyo niwaambie magolikipa wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC, kama hauna bima ya afya, jiwe atakalopiga Joseph Guede jivunje. Fanya kama umeumia au umeteleza. Ukijifanya mbishi ukafata na hauna bima ya afya, Kari yako ya mpira inakuwa imekwisha.
itakuwa hatari.
Hii si watishi, watajionea. Si umeelewa? Yule Diarra si mnamsifia muda kamishale, na yeye tumemwambia mazoezini. Sio kila jiwe akipiga Guede unafata, tulia. Wewe ni golikipa mzuri, golikipa bora, lakini huyu ni muuaji. Umeelewa? Kwa hiyo tumeleta mtu. Tumeleta mtu. Nyie Drogba mjamuona wakati anacheza Chelsea, akipiga jiwe jiwe ana nguvu na nini.
Analalia watu.
Sasa mdogo wake itakuwaje ambaye ndo tumempata bado mbichi. Kwa hiyo mimi niseme tu wana Yanga watulie, watamuona Joseph Guede. Hakuna striker yote atakayeweza kugusa. Hawa amewakuta na magoli yao anawavuka wasipokuwa makini.
Kwenye mpira kuna kwa sababu Kumleta mchezaji ni kamari, kwa sababu nakumbuka wakati Hafiz Konkoni anakuja, umbo lake na jinsi ambavyo ilikuwa inaonekana Anatoka Ghana.
Kupata na kukosa. Nilimsifia kama hivi. Wewe subiri kwa wewe ushawahi kunisikia nimesifia kama wewe chunguza mimi wachezaji nao wasifia wote.
Of course yes, hujamsifia, lakini najaribu kutaka kuona kwamba wakati mwingine fluke kwa wachezaji ni kitu cha kawaida.
Sio kwa Guede.
Vipi kwa Joseph Guede?
Joseph Guede hana fluke. Si umeelewa? Kwa ligi yetu hii. Hii ambayo baadhi ya timu wachezaji wanakopwa. Guede atawaumiza. Ukiingia tu mchezaji ukiwa na stress, yu umekopwa nini ada na nini, Siku hiyo Guede, yani mimi nakwambia Guede anakuja ku unlock watu, anakuja kuonesha matatizo ya beki zilizokuwepo Tanzania.
Sawa.
Si umeelewa? Kwa hiyo hiyo unaosema si upepo, mpira unadunda. Yes, wache udunde kwa sababu una upepo. Umeelewa? Lakini kwa Guede hautadunda.
Mtazamaji wa MSN tutamtafuta huyu au tutatafutana baada ya muda kadhaa kupita.
Kwa Guede, kwa msimu upi?
Tuone msimu huu ili tuje kuona anayosema bwana Jimmy ni ya kweli au yongo.
Tutafutane tu. Tutafutane. Yule mtu mashine.
Twende haraka haraka kwa Djigui Diarra. Amekuwa na kiwango bora kabisa kwenye AFCON. Nilikuwa nataka kupata maoni yako. Unamuona wapi Diarra?
Wewe utakubaliana na mimi kwamba kuna golikipa wa Manchester yuko pale. Si ndio?
Andre Onana.
Onana. Lakini leo hii chukua jezi ya Onana ukimvalisha Diarra, unakubali Diarra ndo anacheza Manchester United. Kwa maana yake ana quality kubwa. Even Manchester United wenyewe sasa hivi na uhakika watakuwa wanajuta kwamba kwa nini tumemsajili huyu Onana wakati kuna huyu Diarra anafanya kazi nzuri kiasi hiki. Kwa hiyo tuna golikipa ambaye anajua namna ya kucheza anapokuwa uwanjani, lakini niliwahi kuambia watu ubora wa Diarra unamsaidia wakati timu inafanya mashambulizi. Watu wengi wanamuona Diarra ni mzuri wakati timu inashambuliwa, lakini nakwambia ubora wake unaanzia timu inaposhambulia, kwa sababu yeye anapopanga safu yake ya ulinzi mara nyingi anaisogeza juu, alafu yeye anakuwa namba 5, sio golikipa. Timu ikiwa kule juu inashambulia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ikiwa inashambuliwa yule namba 6 anakuwa namba 8. Kwa hiyo unakabia kule kule juu, alafu namba 4 anakuwa,
Anakuwa 11 kwa 10 kwenye pitch.
ushanielewa sasa eh? Kwa hiyo wale wanakuwa 10, maana wanakuwa na golikipa kule ndio mmoja yuko kule.
Kisa Kipaosi anakuwa karudi, lakini na moja ndani mnasha.
Sisi tunakuwa 11 tunashambulia. Automatically lazima ushinde. Kwa hiyo hata utakapokuwa unashambuliwa, timu inakuwa ipo kwenye shape hiyo, inakuwa sio rahisi wewe kuja kumfunga Diarra kwa sababu yeye anabaki kwa. Ndio maana tunasema kwa nini Diarra anacheza sana mipira, mipira yake anacheza sana kwenye mguu, yani ana footwork nzuri. Ni kwa sababu wengi wanamuona akiwa anacheza kama namba 5 anapokuwa uwanjani.
Wanaita ma proactive goalkeepers.
Asante sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yawezekana hii AFCON ikatuletea sisi shida, kwa sababu timu nyingi zimemuona pale na kuna timu tajiri pale zitataka kuweka mkono wake. Kwa hiyo tunasema tunahofia huyu mtoto wetu asije akaondoka.
Na wachezaji wengi wa West Africa, Mali huko wapi, huwa wanapata access kubwa kwenda Ulaya.
Nakwambia Manchester United washaanza wana like kwenye peji za Diarra.
Za
Sasa tushaona hii kitu, tutaangalia kwa sababu mkataba wake mimi nimeuchungulia, nimeona bado ana mkataba mrefu. Kwa hiyo kama watavunja it's okay.
It's okay.
Now bila biashara, lakini kwa Bacca mashindano yake ya kujifunza haya na kugain experience zaidi, kukomaa zaidi.
Mpira biashara.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba bado itabidi tumpe muda ili aweze aendelee kujifunza zaidi. Naam.